Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa uko hapa, maelekezo mahususi, waambieni maafisa wetu lazima waheshimu mitaji ya watu, waheshimu mitaji ya watu. Wewe unaweza ukaona ni vibidhaa vichache, lakini huo ndo mtaji wake, hiyo ndo ofisi yake. Nimeyaelekeza haya Dodoma, nilikuta mtu mmoja, kijana mmoja pale, mtaji wake 540,000, ana bidhaa zake, wamepita watu wa jiji wakachukua bidhaa na mkokoteni wake. Nikamwambia ndani ya masaa 24 wao wamerudisha bidhaa hizo, na nilisema wasiporudisha wakamatwe, wale ni wezi kama wezi wengine. Lazima watu tuheshimu mitaji ya watu, lazima tuheshimu ofisi za watu. Yule mama pale kwenye lile genge, yeye ndio ofisi yake pale. Yule mama pale, mama lishe pale anapopika, yeye ndio ofisi yake pale. Lazima iheshimiwe, na tusiguse bidhaa wala ofisi ili tuweze kupata fedha. Nilisema hivyo hata kwa bajaji, nikasema hivyo hata kwa bodaboda. Nikasema bajaji ama bodaboda ama gari ambayo itashikiliwa kituo cha polisi iwe ile ambayo ilifanya uhalifu wa silaha. Kama amebeba wauaji wa silaha na hiyo bodaboda ni dhamana, basi hiyo ishikiliwe. Kama alibeba madawa ya kulevya, jambo hilo kubwa, basi ishikiliwe. Lakini kama ni jambo la faini, mpeni bodaboda yake ili akatafute hiyo faini awalipe, maanake hiyo ndio ofisi yake, mrudisheni. Hizi sheria zingine tulizirithi za kikoloni koloni hizi za wakati wale wakoloni ni weupe alafu na watawaliwa ni weusi, tumezirithi, tumeendelea. Mtu unayemfahamu unashikaje kitendea kazi chake? Si unamfahamu? Makosa tunakubaliana, mtu akikosa alipe. Mpeni, mwambie umekosa hili, unatakiwa ulipe hii, nenda katafute, alipe. Ndio hivyo, tumekubaliana. Na Daktari Samia Suluhu Hassan alishapunguza na hizo faini. Tusishikilie ofisi ya mtu. Na yasema haya kwa bajaji, na yasema na kwa ofisi, na Mheshimiwa Rais alipoingia tu kwenye biashara zingine alisema akaunti zisifungwe wala ofisi zisifungwe, watu wafanye kazi. Haya ndiyo mambo ya msingi ambayo Mheshimiwa Rais amenituma niyashughulikie kama msimamizi wa shughuli za serikali, kama msimamizi wa masuala ya udhibiti. Na mimi niwaambieni hapa mwanzo, naendelea kutoa maelekezo. Nitakapoanza kufuatilia utekelezaji wa maelekezo, wale watakaokiuka watakapokutana na fyekeo wasilaumu mtu, kwa sababu ili tuweze kushinda vita vya umaskini ni lazima tuwe na nidhamu. Nidhamu kazini kwa watumishi wa umma na watu binafsi. Nidhamu kazini kwa watumishi wa umma na nidhamu kwa sekta binafsi. Na tuheshimu sisi sote kama Watanzania, tuheshimu sekta binafsi. Mtu anayefanya kazi amejiajiri, kaajiri na wengine, anatakiwa apewe heshima. Ana akili sana mtu wa aina hiyo. Imezoeleka kuona mtu akiwa ofisini anadhania ana akili kuliko walioko kule sekta binafsi. Mimi niwaambieni, kuanzisha kabiashara kamaji yale ya kufunga vijana mtaani tulikuwa tunaita ya drip yale, alafu uende utajirike mpaka uwe kama Bakhresa, ni lazima uwe na akili, lazima uwe na nidhamu. Bila nidhamu huwezi ukafanya hivyo. Kwa hao watu hawa wanaofanya fanya kazi huko kwenye sekta binafsi na wanalipa kodi serikali na wanaendesha maisha yao, msiwadharau, wana akili sana na wana bidii sana. Kwa hiyo hii lazima iwe hivyo. Sasa kumekuwepo na baadhi ya maeneo kupuuza puuza jitihada hizo. Nimeshaelekeza na inaendelea kufuatilia utekelezaji wake. Mtu ana haraka kwenye shughuli yake, ana haraka, anaenda kwenye ofisi ya umma, anapeleka jambo lake, Linapokelewa. Yule unakuta yeye hana haraka, yeye mshahara wake upo. Anazungusha na kiti hivi, anazunguka, anasikiliza, anamwambia uje kesho. Kesho akija ana shida, ana haraka. Anaambiwa uje kesho kutwa. Kesho kutwa akija anaambiwa uje wiki ijayo. Wiki ijayo akija anaanza kuulizwa, hivi ulisemaje? Anaamua basi abebe bango tu. Asubiri siku rais anakuja ama kama rais ama waziri mkuu, abebe hata bango basi ili alisome hata kwa mbali, kwa sababu hapa kwenye ofisi ameshaenda, amezungushwa. Akibeba hilo bango kwenye mkutano, na hilo bango ananyang'anywa kabla kiongozi mkuu hajafika. Sasa nimesema, na haya ndio maelekezo ya serikali. Viongozi ngazi zote. Hapa tulikuwa tunamalizia mwaka hapa. Viongozi ngazi zote, nendeni waliko wananchi. Na ninyi hapa nimewaibia mtihani. Wale walio wa biashara, fikeni sokoni muone watu wana shida gani. Fikeni kwenye kazi watu wanakofanyia kazi. Jueni wana kero gani. Inayowazidi nguvu pelekeni ngazi ya juu. Ngazi ya juu isipelekwe na mwananchi moja moja, tunawasumbua. Maana ya ugatuaji wa madaraka ni mwananchi apate huduma pale pale alipo. Suluhisho sio kunyang'anya bango, suluhisho ni kutatua kero yake, hata beba bango. Rais ametoa magari kila sekta, kila ngazi, magari, magari, sehemu zingine pikipiki. Haya si magari ya kuendea.